Shalom, shalom. Kwa kuwa watumishi wa Mungu ndio huwa wanarekebisha jamii na pamoja na viongozi wao katika jamii. Tunafahamu historia ya watu wote wale ambao walikuwa, tunafahamu kwamba wale ambao mmesoma theolojia mnafahamu kwamba kanisa ama viongozi wa dini zamani ndio walikuwa wanawashauri viongozi wa serikali kabla ya viongozi wa serikali kuanza kutegemea waganga wa kienyeji na njia zao nyingine. Kwa sababu hiyo, ninachukua fursa hii kumshauri mwanasiasa huyu mahiri sana Godbless Lema. Najua kabisa nia yake ndani ni njema, lakini nataka niseme anavyoonekana sasa tangu ametoka ughaibuni, amechafukwa. Amechafukwa. Kwanza anachokifanya, labda nizungumzie kimsingi, ni siasa za kisasi hizi. Naomba kabisa Mheshimiwa Mbowe, hizi siasa za kisasi hizi, hebu muite Lema, mwambie aache hizi siasa za kisasi, atulie kwanza, aache hizi siasa. Yaani mimi sio kwamba simpendi huyu mtu, nampenda, lakini mimi mtu yoyote hata kama aweje, hata kama nampenda, kama atakuwa anafanya kitu cha kuharibu, siwezi kumfumbia macho. Mimi nashauri, na mimi ninashauri kama mtumishi wa Mungu nabii. Sasa kama anaheshimu manabii ambao wanashauri watu kwa hekima, sio kila nabii, manabii wanaoshauri watu kwa hekima na wanatumiwa na Mungu, anisikilize mimi ninachomwambia sahihi, itamsaidia sana. Lema badala ya kuanza kuchukua matukio na kuyashambulia, Lema kaa chini uangalie kasoro ambazo zipo kwenye serikali, then uanze kuzikosoa zile kasoro. Lakini sasa hivi kinachoonekana ni kama vile askari ambaye ameenda vitani, kachukua bunduki, ameibeba bunduki, anatakiwa apigane na maadui, si ndio? Apigane na maadui ambao labda tufanye labda maadui ni wanajeshi wa kundi, ni wanajeshi tufanye, wanajeshi watu binadamu. Badala yake yeye akaanza kupiga zile risasi, akimwona nyani anapiga, akimwona mbwa anapiga, yani ndio anachokifanya sasa. Niseme hivi kwa sababu gani? Wewe angalia hapa, yeye ni mwanasiasa, anatakiwa kwanza ajenge umaarufu wa siasa safi, yani umaarufu wa siasa ambayo ina mvuto, inaweza ikanivutia hata mimi hapa nabii, inaweza ikamvutia, sababu tunapenda chama cha Chadema kwa sababu ni chama kinachokumbusha serikali ifanye majukumu yake. Hatutazamii chama cha Chadema kuwa na watu ambao sasa wanakuwa ni watu wa kushambulia shambulia tu, yani hata mahali pasipo na msingi. Kwa mfano, sikiliza hii siasa ya kisasi. Nimekwambia amekuja na siasa za kisasi ambazo hazitasaidia.
Serikali ikiwa makini hii, Gambo anatakiwa awepo alipo Sabaya, Makonda anatakiwa awepo alipo Sabaya, DPP anatakiwa awepo alipo Sabaya, Mnyeti anatakiwa awepo alipo Sabaya. Ndio maana juzi nikasema kama mna hukumu kwa kuchagua sura, mwachieni Sabaya.
Aha, tazama na hii hapa alipomshambulia Nabii Jodevi. Yaani wewe kama mwanasiasa tuachie Jodevi tumshambulie sisi ipasavyo, tena sio kumshambulia tu, kumnyoosha ili watu wote wajue ni muongo, wanaomfuata wajue kabisa wamepotea. Si ndio tunanielewa vizuri? Yaani kwa mfano juzi hapa alikuwa anatetea nini? Tattoo. Anasema tattoo imeandikwa katika Biblia. Sasa imeandikwa tattoo kwenye Biblia kivipi? Imeandikwa tattoo kwenye Biblia kivipi? Ni sisi ndio tunaweza tukajibu hilo. Sasa angalia sasa ikaingia tena Godbless Lema kumshambulia huyu ambaye yuko upande wa dini. Hawa watu wa dini mtuache sisi manabii tuwanyooshe. Akiwa anahubiri utumbo utumbo tutaweka wazi na watu watajua, hata wanaomfuata si wanakuwa wamepotea, wanajulikana tu wameshapotea. Kwani shida ni nini? Si unajua ulimwengu watu wengi wamepotea, lakini wanakuwa wamepotea huku wakiwa wanajua. Si unanielewa vizuri? Sasa unaona hapa. Hapa Godbless Lema vs Nabii Mkuu Jodevi. Sasa hii ni shida, hii ni shida. Wewe ni mwanasiasa, Kama ni mwanasiasa, hebu tulia na mambo ya siasa. Kuna mambo mengine hata yakikutia nini mvuto wa kuyasemea. Kwa sababu kwa vile mwanasiasa, jizuie. Jizuie. Kosa kubwa kabisa la kumshambulia watu wa dini na wewe ni mwanasiasa ni hili. Hawa watu wa dini hawa, huyu nabii mkuu, wewe ni mwanasiasa. Kwa kawaida mwanasiasa hachambui watu. Watu wote ni wake, waovu na wema. Sio, unanielewa? Ukija kwa wanadini, wao wana kazi kubwa kwa sababu kanisani wanatakiwa wawepo watu ambao wamekubali kubadilika kuwa watu wema. Ndio tofauti tulionayo. Sasa itakuwa ni shida sana kwako ikiwa utawashambulia walioko makanisani kwa sababu ya makosa yao au hata kama ni mpotovu. Lakini hao watu waumini wake wanaweza wakawa wanasiasa kwenye nani yako, kwenye chama chako. Sio, unanielewa vizuri? Yaani ujichunge, yani kuna hekima fulani Godbless Lema ndugu yangu imeondoka hapo. Naomba mimi nakwambia na kusii kabisa kinabii kwamba utajiharibia umaarufu wa kisiasa na utaharibu chama. Utaharibu hicho chama. Sasa huyu yuko kwenye shughuli zake, iwe anajitafutia umaarufu, tuachie sisi ndio tutayachambua hayo. Yaani wewe hata umchambue haitakuletea tija, upati faida yoyote, unaharibu tu, unaonekana ni mtu anayeshambulia watumishi wa Mungu tu. Tuachie sisi watumishi, maana yake maandiko yanasema chuma unoa chuma. Nabii ndio uweza kumuonya nabii. Watu mtumishi anaweza kumuonya mtumishi. Muumini wa kawaida, raia wa kawaida, hata Biblia inakuonya usije ukapata matatizo bure. Godbless Lema ndugu yangu, inakuonya hata Biblia, usiwanyoshee hao mapaka kwa mafuta vidole, ila wapaka mafuta wenyewe kwa wenyewe wamepewa kuonyana, wameambiwa chuma unoa chuma. Ndio maana mimi na ujasiri na hawezi kunifanya chochote hata aombe nini. Ninapogundua amekosea, awe ni papa awe ni nani, nitamuonya na hawezi kufanya chochote, hawezi kubadilisha chochote kiroho, labda aende kimwili. Haya, sikiliza hapo. Huyu kwenye shughuli zake,
Hii hapa ni milioni 50.
huyu kwenye shughuli zake mwenyewe, iwe anatafuta umaarufu sawa, ni yeye mwenyewe
Niliokusudia. Kusikia matatizo, nimebadili nia, nitatoa sasa milioni 100.
eh? Ehe.
Najua pia
Sasa angalia majibu ya Godbless.
Ninatoa mimi nabii unatoa milioni 100. Kabla hujatoa milioni 100 ili upate umashuhuri, mwekee Mungu ibada kwenye nyumba yake tiles. Unaishije kwenye nyumba nzuri kuliko kanisa unalomwabudu Mungu? Mnafiki wewe.
Sasa hii haisaidii, hii haisaidii.
Huyo nitashughulika naye mimi nabii mkuu hivi karibuni. Naanza mikutano jimbo zima, nitashughulika naye.
Sasa unaona, yaani usisubutu kuzungumza naye.
Na ukifanya mchezo afungua kanisa bila nitakuelewa.
Mimi nakuonya tu, nyamaza, usizungumze naye Godbless Lema.
Nabii ametusaidia.
Nisikilize Godbless Lema, usihangaike na huyu mtu, tuachie sisi tumshughulikie.
Mwanaume mbea wewe.
Sisi ndio tunaweza kumshughulikia huyu mtu. Tunaweza kumshughulikia. Kwa mfano kuna upuuzi wake mmoja huyu Jodevi alizungumza juzi, akasema hivi, watu wanasema sema kuhusu tattoo. Hawajui Kiingereza. Mimi nishasema huyu mtu kapotoka vibaya mpaka akili pia za kisomi hana. Huyu Jodevi, huyu tuachie sisi. Ametoa aya zake, mtaona kuna video moja anazungumza kwamba ati tattoo imeandikwa kwenye Biblia. Sawa, imeandikwa kwenye Biblia. Ametoa andiko lake moja hivi kwamba kuna wengine wamechora kwenye tattoo, lakini hajamalizia yale maandiko kwamba yalikuwa yanaonya nini. Ngoja niwapeni yale maandiko muone yanavoonya kuhusu tattoo. Huu puuzi mtupu na ujinga wake asituletee kwenye hii nchi hapa. Aendelee kuwadanganya hao mazezeta wake tu ambao amepewa, awadanganye aende nao jehanamu. Nisikize vizuri. Angalia hapa maandiko haya. Nyie mliodanganywa na aya ile ambayo ametoa kuhusu tattoo. Sasa watu wakashangilia, hawaelewi kwamba nini kinachozungumza. Twende kwenye maandiko. Mambo ya Walawi 19:28. You shall not make any cutting in your flesh for the dead, no tattoo, any marks on you. I am Yahweh. Sikiliza, hiyo ndio Kiingereza, na alichotafuta ni kuwaonyesha watu kuna jina tattoo. Hajawataka kuambia kwamba Mungu amesema nini kuhusu tattoo. Mungu ameonya na amelaani wote wanaoandika tattoo. Sikiliza hapa. Msichanje chale yoyote katika nyama ya miili yenu kwa ajili ya wafu, wala msiandike alama, ndio itatui, wala msiandike alama miilini mwenu, yani msiweke tattoo miilini mwenu. Ndio huku chini imeandikwa kwa Kiingereza ni tattoo. Naona alama hii, no tattoo any marks Unaona? Wala msiandike, kuandika kwenye mwili ndio tatu kama alama kwenye miili yenu, msiweke. Mimi ndimi Bwana. Mungu ameshaonya. Wewe ukiona watu wanaandika matatu yao ni wana wa shetani. Mwacheni na huyo prince of demon, huyo prince of demon, yani nini tunasema prince of demon manake nini mtoto wa mfalme wa giza apoteze kundi lake. Mwacheni aendelee kupoteza, sisi tutaendelea kumwambia ukweli ili kweli wote ambao wamekusudiwa kwenda kwenye kweli na kwenye nuru wasalimike. Lakini ujinga mwingine wa kuchukua kwenye siasa na kuanza kuwashambulia upande wa dini, hapo umekiuka na unaharibu na umaarufu wako utakufa. Godbless Lema, hivi karibuni kama utaendelea na hiyo hali, umaarufu wako utakufa, hautafika mbali. Acha kushambulia watumishi wa Mungu, wamekutunzia wamekutunzia wanachama na wapiga kura hao. Kwa hiyo achana nao, achana nao. Mtu kiongozi yoyote wa kisiasa akitaka apoteze umaarufu, aanze kushambulia watu wa dini. Kwenye dini waacheni watu wa dini wenyewe, wamegawanyika sehemu nyingi. Wapo waonyaji kama sisi, tutawaonya na kuwanyoosha hao, eh? Tutaonya hao watu alafu watakaa sawa. Nafikiri umesoma baadhi ya mambo ambayo ni baadhi ya masomo ambayo huwa nayaweka hapa. Kwa Mungu abariki sana katika kunifuatilia. Haya ni baadhi ya masomo ambayo huwa nayaweka. Kwa hiyo kama umepata kidogo, Mungu akusaidie sana. Unaweza ukaona hapo ni baadhi ya masomo hapa. Ilikuwa inahusisha masomo ya ndoa, kwamba mara nyingi watu wanapokosana waga viungo pia vyao vinakosana. Kuna watu waga baada wanakuwa wana mapenzi mema, wana mapenzi mazuri sana, yani wanapendana sana, hata mahusiano yao wanahusiana vizuri, lakini wakishavurugana tu, wakipatana, huwa kuhusiana kunapungua. Sasa nilikuwa nachambua hapa kwamba mapenzi huhusisha wapenzi na viungo vya mwili, yani wakichukizana wapenzi na viungo vya mwili huchukiana. Kwa hiyo hapa ndio hivyo. Kwa hiyo mtu, maana wengine waga wakiona hapa ameandikwa nini wapenzi, ilikuwa inafundisha kwamba watu wawe makini wasiudhiane wanapokuwa wanapendana, kwa sababu wakiudhiana tu wa viungo navyo vinachukiana na kusababisha kwamba wakirudiana huwa ile shamshamu inapungua, yani viungo vyenyewe huwa vinapungua. Kisaikolojia ni kwamba ukimtazama huyu ndio yule aliyenitukana, ndio tuliyepigana naye ngumi, basi viungo ndani vinakataana, vinasema simpendi. Kwa hiyo hata kama wewe utajisema unampenda, unasema simpendi. Sasa nimewapa na zawadi ya kasomo wako. Mbarikiwe sana wana YouTube na wote wana Facebook. Mbarikiwe sana.